Mtazamaji wa Supa TV, ni siku nyingine tena tumekutana na leo bwana, tumekutana na mwenyekiti wa matawi ya Yanga hapa Dar es Salaam tuweze kuzungumzia kauli ambayo ameitoa, atutolee ufafanuzi. Supa TV wana Yanga wana hamu ya kujua nini ambacho alikizungumzia hapo. Mimi naitwa Nevumba Abubakar, ni follow kule Instagram, andika Nevo Official, utakuwa umetisha sana. Lakini usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment Supa TV. Mambo vipi?
Safi safi mwandishi, habari za kwako?
Salama. Unaitwa nani kwa majina yako?
Shabani Omari Mgonja ndio jina langu, mwenyekiti wa matawi ya Yanga mkoa wa Dar es Salaam.
Wana Supa TV wanatamani kufahamu kile ambacho umekizungumzia kuhusiana na kwamba mashabiki wa Yanga kabla ya mchezo na baada ya mchezo hawaruhusiwi kuzungumza na waandishi wa habari, na ikitokea mwandishi wa habari umefanya mahojiano na shabiki yoyote unaweza kuvunjiwa kamera yako. Tutolee ufafanuzi kuhusiana na kauli hii ambayo umeitoa.
Kwanza swala kuvunjiwa kamera mwandishi wa habari hilo halipo na hatujalizungumza, na siku ile tumetoa tamko hilo kwamba tunapiga marufuku wanachama wa Yanga kuongea ovyo baada ya matokeo, baada ya mechi, aidha tumepata matokeo mazuri ama tumepata matokeo mabovu, kwa sababu tukiruhusu vitu kama hivi kuendelea tunaweza tukahatarisha amani ndani ya klabu. Unajua Yanga kumezuka tabia sasa hivi kwamba kila mwanachama, kila mshabiki anataka kuongea, lakini pale wanapoongea wanakosea, kwa sababu wanatoa matusi kwa viongozi wetu wa klabu, wanatoa matusi kwa wachezaji, wanatoa matusi hata kwa mwalimu wa klabu wa timu yetu. Ni kitu ambacho sio vizuri. Lazima tuheshimu mipaka ya kila mtu, lazima tuheshimu madaraka ya kila mtu, lazima tuheshimu taaluma ya kila mtu. Kutoa Yanga kufungwa ni jambo la kawaida, Yanga kutoa draw ni jambo la kawaida, na Yanga kushinda ni jambo la kawaida. Kwa hiyo wanachama wa Yanga wanatakiwa walipokee hilo kwamba tunazuia kuongea ongea ovyo ili tuweke nidhamu kwa viongozi wetu, tuweke nidhamu kwa wachezaji wetu, lakini tuweke nidhamu kwa klabu yetu. Ndio lengo letu hasa.
Kwa maana ya kwamba kile ambacho umezungumza haukuwa na maana ya kusema kwamba mashabiki wasizungumze na vyombo vya habari, ila maana yake ni wasizungumze hovyo.
Yaani unajua tunazuia kwanza kuzungumza na vyombo vya habari, kuzungumza ovyo, lakini hatuwezi kujua nani anazungumza, nani atazungumza vizuri, nani atazungumza vibaya. Sasa ili kuzuia, tumeona kwamba kwanza tulinde na wanachama wetu. Wanachama wa Yanga wanaisoma katiba ya Yanga, wanajua nini cha kufanya, wanajua nini wapeleke hoja zao kwa viongozi wao, wanajua katiba inawaelekezaje. Ili uwe mwanachama wa Yanga lazima kwanza uipitie katiba ya Yanga. Lakini mbaya zaidi, hata viongozi wa matawi wameingia kwenye mtego huo kuongea ovyo. Tumetoa draw hapa na Club Africa ya Tunisia. Viongozi wa matawi wametukana viongozi wa klabu. Viongozi wa matawi wametukana wanachama wachezaji wao. Viongozi wa matawi wamemtukana mwalimu. Ni viongozi wa matawi wanafanya hivyo. Lakini tuangalie huko nyuma, mbona watu walikuwa wanaongea hatukuwakataza? Angalia mfano wa mtu kama Frank Yanga. Frank Yanga alikuwa anaongea kila siku, lakini Frank Yanga hajawahi kutukana. Frank Yanga anajua maadili ya Yanga. Lakini wamekuja watu ambao sasa hivi ni wageni, aidha kwa mihemko yao, hatujui kwamba wametumwa, wafanyaje, wanatukana ovyo. Mtu anafikia hatua kumwambia engineer, engineer tuachie timu yetu. Hivi ukiangalia tulikotoka Yanga mpaka hapa tulipofika, engineer ametoa mchango gani, mchango mkubwa kiasi gani ndani ya Yanga? Leo mwanachama tu amelala huko anatukia engineer tuachie timu yetu uondoke. Je, mnataka mturudishe kule tulikotoka? Yanga sisi tumefikia hatua mabadiliko, tumesema tubadilike, mabadiliko ndio haya. Kwa hiyo kila uhuru lazima uwe na mipaka. Hakuna uhuru sio na mipaka. Tumewapa wanachama uhuru wa kuongea, tumewapa mapenzi uhuru wa kuongea, lakini lazima kuwe na mipaka. Kwa hiyo wanahabari tunawapenda, wanahabari msio na wasiwasi. Hakuna mwanahabari atakayepigwa, hakuna mwanahabari atakayevunjwa kamera yake kama tamko lilivyotoka hivyo. Wanahabari tunawapenda, tutalinda uhuru wa vyombo vya habari kwa sababu mko kwenye haki yenu. Lakini tunalinda wanachama wetu, wanachama wetu tuwaelimishe ili wasiongee ovyo, wasitukane, wasikejeli timu pale inapofanya pata matokeo mabovu. Ndio lengo letu hasa. Naomba kwamba mtuelewe kwamba hatuna nia mbaya ya kuzuia watu kuongea, wala hatuna nia mbaya ya kuwafunga watu midomo, wala hatuna nia mbaya ya kufanya udikteta kwamba viongozi wasisemwe. Hapana, viongozi wanasema kwa utaratibu, wachezaji tunafikisha ujumbe kwa utaratibu. Ukienda kwenye TV ukiongea unatukana, hausaidii klabu, unazidi kuchochea mhasama ndani ya klabu. Kwa lengo letu kama mkoa ni kuhakikisha kwamba Yanga inabaki kuwa na nidhamu, Yanga inabaki kuheshimika, viongozi wanaheshimika ili watufikishe pale tunapotaka. Lengo letu sio kuona tu kwamba Yanga inashinda kila mechi. Lengo letu ni kumchagua engineer na wenzake kuwatufikishe kwenye maendeleo. Tumefikia mabadiliko ya klabu, mfumo wa mabadiliko ya klabu, tunataka tuende mbele, tunataka tuwe kama wenzetu walioko kule nje. Hatutaki tubaki hapa tulipo. Kwa hiyo hatuna nia ya kuwazuia wanahabari kuchukua habari za Yanga, hatuna nia ya kuwazuia mashabiki wetu kuongea, hatuna nia ya kuwazuia wanachama wetu kuongea, tuna nia ya kuweka discipline na nidhamu katika uongeaji.
Ni umezungumza kuhusiana na utaratibu ambao viongozi na wanachama wanatakiwa kuzungumza na vyombo vya habari. Pengine ni utaratibu gani ambao wanatakiwa wafanye?
Yanga ina taratibu, Yanga ina katiba, Yanga tunaongozwa na katiba. Kwenye katiba yetu inatueleza kwamba msemaji wa klabu atakuwa ni rais wa klabu, anayefuata ni mtendaji mkuu wa klabu. Lakini pia tuna msemaji wa klabu ambaye ameajiriwa. Kwa Kwa tunaomba hata wanahabari pale mnapotaka habari za Yanga, mfuateni msemaji wa klabu yupo, Ally Kamwe yupo. Mfuateni, mnataka kuzungumza habari za matawi, njooni kwangu matawi ya Dar es Salaam. Mnataka kuzungumza matawi ya nchi nzima, mfuateni Haji Mfikirwa ndiye mkurugenzi wa matawi na wanachama nchi nzima. Mnataka kuzungumza habari ya timu, mfuateni daktari wa mwalimu wa timu, atawaeleza habari ya timu yake ilivyo. Lakini mshabiki tu umeamka huko kwa sababu Yanga imetoa draw au Yanga imefungwa, unaanza kusema engineer hafai, mwalimu hafai, sijui mchezaji gani hafai. Hamtupeleki pazuri. Yanga itafungwa, Yanga itatoa draw, Yanga itashinda. Vyote vile lazima tuvikubali. Ni klabu ya mpira, haiwezekani. Leo tuna unbeaten ya 48. Ni heshima kubwa kwetu. Lakini leo ukitoa draw tu hapa, ataanza kutoka na Mayele, ataanza kutoka na Bangala, lakini wale wale ndio tulifikisha unbeaten ya 48. Lazima tuwape heshima yao. Mwalimu yule yule alifikia tu akamwambia mwalimu akienda Tunisia asirudi. Sasa hatuwezi kuongoza Yanga yenye iliyoko namna hii. Yanga lazima kuwe na maadili ya kuiongoza Yanga. Mwisho tutafanya watu washindwe kuja kuongoza Yanga kama tutaruhusu vitu kama hivi. Lakini wape mfano mmoja. Sasa hivi CCM wametoka kwenye uchaguzi wao wa ndani wa chama. Hakuna mwanachama wa CCM alikuwa anakwenda kuongea ovyo. Kwa tukiruhusu vitu hivi viendelee, hebu tuige mfano wa CCM. Wameweka taratibu zao kwamba mzungumzaji wa CCM nani? Hata kwenye tawi lao tu. Hakuna mwanachama wa CCM wa tawi anakwenda kuongea ovyo. Kwa tuweke utaratibu kwamba utaratibu huu, yani uhuru uwe na mipaka, nani aongee, nani ashangilie. Hata huku kwetu Yanga tunataka tuweke utaratibu kama huo kwamba nani aongee, nani mwingine apokee taarifa. Wanachama tunapoona kuna tatizo, tuna taratibu za kufikisha malalamiko yetu kwa njia inayotakiwa. Katiba inatuelekeza hivyo. Wewe mwanachama wa tawi peleka kwenye tawi lako, kiongozi wa tawi ataipeleka kwa mtendaji mkuu wa klabu, itafanyiwa kazi. Tukiongea ovyo mwalimu hafai, hatumnufaishi mtu zaidi ya kutaka kuibomoa Yanga yetu. Kama mwalimu hafai, tupeleke hoja kwa viongozi. Kama wachezaji wabovu, tupeleke hoja kwa viongozi. Kama viongozi hawafai, tuendeni kwenye vikao tukaondoe viongozi wale tumewaweka sisi. Lakini tunapoongea na vyombo vya habari tu hatuwafanyii haki, tunawatukana, tunavunjia heshima zao. Wale wanatumia nguvu zao kubwa ndani ya Yanga, wanatumia akili zao ndani ya Yanga. Leo Yanga tumefuzu kuingia makundi shirikisho, ni nguvu ya wachezaji wale wale, ni nguvu ya viongozi wale wale, lakini ni nguvu ya wanachama wa Yanga wale wale ambao wametulia. Hao waliokuwa wanatukana leo wako wapi? Kwa kama engineer angeamua kususa, Yanga ndio tusingekuwa kwenye makundi ya shirikisho. Lakini engineer alizima masikio yake akasema ngoja nifanye kazi kwa ajili ya Yanga. Leo Yanga tumeingia makundi shirikisho. Kwa tunaomba mtuelewe kwamba lengo letu ni si kuwazuia wanahabari kupata habari za Yanga. Lengo letu ni kuwazuia wanachama kuongea ovyo. Kama mwanachama atakuwa anaongea vizuri, hatuna tatizo na yeye. Lakini ifike mahala kwamba hatuwezi kujua nani mzuri nani mbaya, nani ataongea vizuri nani ataongea vibaya. Lengo letu kwamba tuzuie kwanza kuongea, alafu tuone hali inakwendaje. Lakini hili ni tamko la mkoa wa Dar es Salaam. Mimi nina mabosi wangu. Kama wanahabari mtaona kwamba labda tumewaziba watu midomo kuongea, bado wanahabari mimi bosi wangu ni mkurugenzi wa matawi na wanachama. Lakini pia bosi wangu mwingine ni mkurugenzi wa habari na mawasiliano ya Young African Ally Kamwe. Wanaweza wakatengua kauli yangu, lakini bado kauli ya mkoa inabaki vile kwamba tumezuia mashabiki na wanachama kuongea ovyo kwa sababu wanatukana wachezaji, wanatukana viongozi. Lengo ni kuweka discipline, lengo ni kuweka nidhamu kwa viongozi wetu waheshimike. Anayeweza Ally Kamwe anaweza katoa ufafanuzi zaidi, ama Haji Mfikirwa anaweza katoa ufafanuzi zaidi, ama rais wa klabu mwenyewe. Hao ndio mabosi wangu ambao wanaweza akasema, mwenyekiti hapa mkoa mmepitiliza. Hatuna tatizo na hilo. Lakini sisi kama mkoa tumeona kwamba tukifanya hivi tutajenga heshima kwa klabu, tutajenga nidhamu kwa viongozi wetu, tutajenga heshima kwa kila mtu ambaye anaipenda Yanga.
Leo kuna mechi Yanga dhidi ya Mbeya City. Pengine utaratibu gani ambao mnaweka kwa wanachama ambao, na umezungumzia hapa wasizungumze hovyo, pengine ni utaratibu gani ambao mnaweka kwa wanachama ambao watazungumzia Yanga hovyo?
Bado nimeeleza juzi kwamba nimewasiliana na kamati ya ulinzi na usalama ya klabu kwamba wahakikishe kwamba wanaweka ulinzi mzuri. Kwanza ni kuwalinda wanahabari ili wasifanyiwe fujo wanahabari, lakini pia ni kujaribu kuwaelimisha wanachama wetu kwamba hatuhitaji mwanachama kuongea ovyo, lakini wasiwafanyie fujo wanahabari, wasiwafanyie fujo watu wote wanaingia. Lengo la Yanga ni kwamba watu wanaingia kwa usalama, waangalie mpira kwa usalama na watoke wakiwa salama. Hatutaruhusu mtu afanyiwe fujo wala mwanahabari afanyiwe fujo, hapana, hili halipo. Lakini pia tuzuie watu wetu kuongea ovyo. Kamati yetu ya ulinzi itakuwepo, watahakikisha kwamba hakuna mtu atakayefanyiwa fujo, lakini hakuna mtu atakayeongea ovyo katika mpira huu.
Sisi Supa TV kazi yetu kubwa ni kuweza kuisapoti klabu ya Yanga, lakini kuna baadhi ya waandishi wa habari ambao wanazungumza na wanachama, wanazungumza hovyo na wao wanachukua vile vile ambavyo wanavizungumza wanaviposti kwenye mitandao ya kijamii. Pengine mtawadhibiti vipi hao waandishi wa habari?
Ndio maana sasa, kwa sababu hatujui mwandishi gani atalifikisha kama lilivyo, niwashukuru sana wale wenzangu wa Mpenja TV juzi.
Walinirekodi na wakatoa vile vile kama ilivyokuwa, hawakukata kitu chochote. Kwa hiyo naomba na ninyi pale mnapoona, yaani mwandishi unatakiwa uangalie kwamba hiki ni kitoe kwa jamii, hiki ni sikitoe kwa jamii. Itatujengea vizuri zaidi kwamba kama mtamhoji mtu, kila mtu anatukana acha kuitoa, lakini mnapoitoa mnasababisha mihemko kule nje, na sisi wanachama na viongozi lazima tuje juu. Lakini kama watu wangeongea kwa ustaarabu, nimetoa mfano wa Frank Yanga, mbona anaongea kwa ustaarabu tu? Lakini kama mtu Yanga imepata matokeo mabovu, unachukua wewe Miki yule anaitwa Miki, anapaka masizi kichwani, una Maki, unakwenda unatukana engineer hafai atuachie timu yetu, unatukana wachezaji wa Yanga wabovu, unatukana kila mtu wa Yanga, lakini kwa sababu tu wewe ni mhamasishaji. Tunajua Maki ni mhamasishaji mzuri, tunamjua, lakini ifike mahala kwamba tumemwachia uhuru, lakini awe na mipaka yake. Ndio maana yetu ya kuweka hivi kwamba jamani, hebu tuendeni na staili hii, pengine bado tutafika. Waandishi tusaidieni kwamba umekuja kunihoji mimi, nimetoa lugha chafu, usitoe. Kuna waandishi wanaipenda Yanga, hebu tusaidieni kwa hilo. Umekuja kwa sababu hatuwezi kuzuia watu wote, hatuna uwezo huo. Lakini pale unapomuhoji mtu kwamba huyu ametoa lugha mbaya, usitoe. Usitoe. Ukiitoa mtawachanganya wana Yanga. Ndio maana watu wana Yanga wanakuja juu kama mkoa mmekaa kimya, viongozi wanatukana kwa nini na nyinyi mkoa mpo? Kwa hiyo tumeomba hilo, tusaidianeni hilo nyinyi kama waandishi wa habari, tusaidieni kulifikisha kwa wananchi kwamba jamani, hatuhitaji watu kutukana viongozi, hatuhitaji watu kutukana wachezaji wetu, hatuhitaji watu kutukanana wenyewe kwa wenyewe. Yanga tupambane kwa ajili ya kuitetea Yanga yetu wote.
Pengine nao katiba inasemaje?
Katiba imetoa maelekezo kwamba mwanachama anatakiwa aongee nini na afikishe hoja zake wapi. Katiba haikutoa hoja, haikutoa maelekezo kwa wapenzi, kwa sababu katiba inadili na wanachama wa Yanga. Wanachama ni, tukipata wanachama wenye nidhamu, tutapata viongozi wenye nidhamu, Yanga itaongozeka. Tukipata wanachama ambao hawana nidhamu, tutapata viongozi ambao hawana nidhamu, Yanga haitaongozeka. Kwa sisi kama wanachama, kwanza wenyewe tukubali kwamba tuwe na nidhamu, wapenzi watakuwa na nidhamu. Kama viongozi hatuna nidhamu, wanachama hawana nidhamu, hata wapenzi hawezi kuwa na nidhamu. Ndio lengo letu hilo.
Neno moja kwa wananchi ambao leo wanaingia na mashabiki na wanachama pia wa Yanga ambao leo kuna mchezo kati ya Yanga dhidi ya Mbeya City.
Tumejipanga vizuri, tunaomba wanachama, wapenzi na mashabiki waje uwanjani, tuisapoti timu yetu, tuishangilie timu yetu. Mungu akipenda leo ni unbeaten ya 49 ambao tunafika kwenye rekodi aliyoweka Arsenal. Kwa hiyo tutakuwa na utaratibu mzuri ambao nafikiri Ally Kamwe ataueleza kwamba baada ya kufika unbeaten ya 49 tumeingia kwenye rekodi ya dunia ya Arsenal. Lengo letu ni kwamba tuende sasa kule Mbeya tukavunje rekodi ya Arsenal. Kwa hiyo niwaombe wanachama wa Yanga kwamba hii 49 hatukuifikia kwa bahati mbaya. Tumefika baada ya watu kupambana, tumefika hapa kwa baada ya watu kujituma. Tumefika sasa hivi, angalia dunia nzima, matajiri wote dunia nzima wanaiangalia Yanga itafikaje, imefikaje hapa. Kwa wana Yanga tujivunie kwa hili, tujipongeze kwa hili, lakini hatukufika kwa bahati mbaya. Tumefika kwa sababu ya mshikamano, tumefika kwa sababu ya watu kujituma, tumefika kwa sababu ya watu wamekuwa watulivu. Kwa ni waombe wana Yanga, njoni kwa wingi uwanjani, tufike unbeaten ya 49, tufike lengo kwenye rekodi ya Arsenal, ili sasa tuangalie tunavunjaje rekodi ya Arsenal tarehe 29.
Unawaambia nini watazamaji wa Super TV wanaokutazama sasa hivi, kwa sababu hiyo ndio chaneli yao pekee ambayo wanaweza kupata hapa safari, wanaweza kupata interview za viongozi kama nyie? Unawaambia nini?
Niwashukuru sana Super TV kwamba ni kituo ambacho kwa kweli hakijawa na kashfa kwetu. Ni kituo ambacho kinaenda vizuri. Niwaambie washabiki wa Super TV kwamba waendelee kuiangalia Super TV, waendelee kuitumia Super TV, lakini na wana Yanga pia tuendelee kuitumia Super TV, tutafika mbali.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Mtazamaji wa Super TV, huyo ndo mwenyekiti wa matawi ya Yanga hapa Dar es Salaam. Amezungumzia kuhusiana na swala zima, sio kwamba amekataa wanachama na mashabiki kuweza kuzungumza na vyombo vya habari, hapana, ila amekataa kuzungumzia hovyo. Kwa hiyo mashabiki na wanachama wa Yanga msizungumze hovyo, kwa sababu hii ni Yanga ambayo tunataka iweze kufika mbali. Mimi naitwa Nevumba Abubakar, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment Super TV kwa taarifa mbalimbali.